Pale nafsi inapokughilibu, sheitani akakuvaa na kukulingania katika machafu, yakumbuke maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala katika surati Ali Imran aya ya 30 anatutahadharisha, anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kumbuka siku ambayo nafsi, kwa maana kila mtu atayakuta yale aliyoyatenda ya kheri, muhdhara, yako mbele yake. Kwa sababu siku ya kiyama tutapewa vitabu vya matendo yetu na tuambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe. Kwa hiyo utayakuta yamehudhurishwa. Wama amilat min su, na yale aliyoyafanya katika maovu yamehudhurishwa vile vile, lakini kwa kuwa hayatazamiki, hayaridhishi, basi atatamani mtu lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, lau ingeliwezekana ikawa baina yake yeye na hayo maovu yake kuna umbali mkubwa, lakini ni kitu hakiwezekani. Wayuhadhirukumullahu nafsa, Allah jalla wa ala anakutahadharisheni na nafsi yake. Ndugu zangu katika iman, inna ajsadana ala an-nari la taqwa, viwiliwili vyetu ni dhaifu, haviwezi kuvumilia adhabu ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turejee kwa Allah, tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, tujisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maadam fursa bado ipo, maadam rasilimali ya pumzi bado tunayo, tujisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataibu minadh-dhambi kama la dhanba la, na mwenye kutubia kikweli kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamsamehe, inakuwa kama vile hakufanya dhambi.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.